Mpenzi watazamaji wa Kalungwa TV Digital, najua wajua, lakini mimi ndio nakujuza zaidi. Usisahau kusubscribe na kucomment ili wa kwanza kupata zile new update zetu. Baki na sisi.
Majina yangu ni Hopness Elia, meneja wa SIDO mkoa wa Shinyanga. Leo tuna mafunzo ya uwanangezi kwa vijana 71, na hawa vijana 71 tumewapata ndani ya wilaya zetu za mkoa wa Shinyanga, na hawa vijana tunawafundisha ujuzi mbalimbali katika fani mbalimbali. Kuna fani za uchomeleaji, kuna fani za usindikaji wa vyakula, kuna fani za usafirishaji, kuna fani za ufundi, kuna fani za ufugaji, kuna fani nyingine za kilimo na fani mbalimbali ambazo wanachagua ili waweze kutengeneza ajira kwao binafsi, kwa familia zao, lakini na kwa vijana wengine wanaowazunguka. Vijana hawa 71 tutakuwa nao kwa siku 16 kuhakikisha kwamba katika mafunzo ya uwanangezi tunawapeleka katika viwanda vinavyofanya vizuri, wajifunze katika hivyo viwanda, katika hizo sehemu za uzalishaji, ili watoke na ujuzi nao wakaweze kufanya kazi kwa ufanisi. Vijana hawa tumewachukua kuanzia miaka 18 mpaka miaka 24. Kuna wachache wanaozidi hapo ili kujazia idadi ya vijana 71 katika mkoa wetu. Na katika wilaya ya Shinyanga ndio iliyopata wanafunzi wengi ambao watajifunza katika taasisi mbalimbali na watapata elimu ya kwenda kujitegemea na kuanzisha miradi yao. Sisi tunachowafanyia, tunawawezesha kwanza kupata elimu na ujuzi, lakini mbili, kupata eneo la kujifunzia, na tatu, SIDO tutawafuatilia kuhakikisha kwamba kile walichojifunza wanakifanyia kazi. Na kazi ya SIDO ni kuendelea kuwawezesha, kuwapa mitaji midogo, kuwapa elimu ya ufundi, lakini kuwapa teknolojia, lakini kuwaandikisha katika kanzidata, ili vijana hawa tuendelee kuwafuatilia kila wakati na tuendelee awamu ya pili kuingiza vijana wengine ili kuhakikisha kwamba tatizo la ajira linaanza kupata ufumbuzi. Niwashukuru sana Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi ambao ndio waliotuwezesha pia kupata sehemu ya fedha za uendeshaji wa mradi huu, na tunawahakikisha kwamba fedha hizi tutatumia vizuri kwa vijana hawa, lakini na awamu ya pili tutaingiza vijana wapya ili hatimaye vijana katika mkoa wa Shinyanga waweze kunufaika na ujuzi na kuanzisha biashara, watengeneze vipato, watengeneze ajira, lakini pia wachangie katika ulipaji wa kodi au kuchangia katika pato la taifa. Hilo ndilo jukumu kubwa la SIDO katika mkoa wetu wa Shinyanga.
Mpenzi watazamaji wa Kalungwa TV Digital, najua wajua, lakini mimi ndio nakujuza zaidi. Usisahau kusubscribe na kucomment ili wa kwanza kupata zile new update zetu. Baki na sisi.